Hizi ni shukrani za dhati kutoka TNTV baada ya hatua chanya kwa mzee Akwilino Ndyetabula wa Mgembe kuchukuliwa. Hivi karibuni TNTV iliibua habari inayomuhusu mzee mmoja aliyefahamika kwa jina la Akwilino Ndyetabula, mkazi wa Mgembe, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye alikuwa akiishi maisha ya upweke na uhitaji mkubwa. Mzee huyu hakuwa na ndugu, mke wala mtoto. Alilazimika kuishi katika nyumba ya mtaa aliyopatiwa baada ya kukosa makazi, huku akiwa hana uwezo wa kujihudumia kutokana na hali yake kiafya na umri. Baada ya kurushwa kwa habari hiyo TNTV, sauti ya jamii ikasikika. Hatua hii ikamfikia Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dorothy Gwajima, ambaye alitoa maelekezo ya haraka kwa idara ya ustawi wa jamii mkoani Kagera. Kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Bukoba, wataalamu wa ustawi wa jamii walichukua hatua madhubuti kwa kufika eneo alilokuwa akiishi mzee huyo na kumhamisha hadi katika kituo cha kulelea wazee cha Kiilima, hatua iliyokuwa matumaini makubwa kwake. Hatua hii haikuwa tu msaada wa kimazingira, bali ilikuwa ni utekelezaji wa matamanio ya muda mrefu ya mzee huyo pamoja na dhamira ya TNTV kuona anapata mazingira bora, huduma za msingi na uangalizi wa karibu wa wataalamu unaostahili umri na hali yake. TNTV inatoa pongezi za dhati kwa Waziri Dorothy Gwajima kwa uongozi wake makini pamoja na Rebecca Gwambasa, afisa ustawi wa jamii mkoani Kagera, bila kumsahau Japhet Kanoni, afisa ustawi wa jamii manispaa ya Bukoba, kwa juhudi zao kubwa katika kuhakikisha hatua hii inatekelezwa kwa haraka na kwa ufanisi. Vile vile shukrani za dhati ziwaendee wale wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kufanikisha mabadiliko haya chanya. Hii ndiyo tafsiri halisi ya uwajibikaji, taasisi za serikali kusikiliza na kuchukua hatua, na vyombo vya habari kuwa daraja kati ya jamii na mamlaka. Kama TNTV tunajivunia kuendelea kusimamia kauli mbiu yetu ya tunaishi na jamii kwa kuibua, kushauri na kushirikiana na wadau wote katika kujenga ustawi wa jamii yetu. Shukrani za pekee pia ziuendee uongozi wa mtaa ambao ulishirikiana nasi tangu siku ya kwanza tulipomtembelea mzee huyu, wakatuwezesha kufanya mazungumzo naye na kufanikisha upatikanaji wa taarifa zilizoibua mabadiliko haya. Kwa pamoja tunaweza kuleta tofauti. Kama hukubahatika kufuatilia mazungumzo ya mzee huyo na hali ya maisha aliyokuwa akiishi, pata fursa hiyo sasa, japo kwa ufupi. Hii ni TNTV, jina langu ni Arnold Kailembo. Usahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali tunazokuwekea.
Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba.
Ndio mzee, unaendeleaje?
Salama.
Salama. Mzee unaitwa nani? Na Akwilino.
Akwilino.
Akwilino nani?
Ndyetabula.
Ndyetabula. Wewe ni mzaliwa wapi?
Kigoma.
Kigoma. Umezaliwa, unaweza kukumbuka ulizaliwa lini?
Eh?
Unaweza kukumbuka ulizaliwa lini?
Kankuole kibyona mbali.
Hivyo hivyo utanionyesha baadaye kama ukumbuki.
Maini nene mbalindi mbali nazalilwe.
Okay.
Bipaki.
Safari yako ya kuja Bukoba, ulikuja Bukoba mwaka gani?
Yani na unaniuliza ulikuja hapa mwaka
Lini ulikuja Kagera kama unakumbuka?
Nilikuja Kagera ninafanya kazi na nyinyi mpaka sasa.
Kwa hiyo ukastafia hapa, sio? Ulikuwa na familia?
Eh. Nilitoka nyumbani ndi mtoto.
Kwa hiyo hujawahi kuoa, ukuwahi kuoa?
Nkaoa lona shubiri hiyo, lakini nikaoa nikamaliza wiki 2 narudi huku basi huko huko.
kazini Na nimekuuliza ndoa kwa sababu nakuona unaishi mwenyewe hapa. Ulipata mke, mke yuko wapi au watoto pia wako wapi?
Hapa.
Na inauliza wako wapi, unafahamu waliko watoto na
Kigoma Kabirizi. Asitendi ye motoka.
Kwa hiyo ulivyoenda ukurudi nyumbani?
Urudi.
Ukurudi. Okay. Kwa nini ukurudi Kigoma baada ya wewe kustaafu unavyosema? Kwa nini haukurudi Kigoma nyumbani kwa mke wako na watoto wako?
Siku sitaafu hiyo hiyo hiyo. Nimestaafu ni nakaa hapa. Hii.
Ndio.
Juba mwezi huu.
Okay, mzee, wewe unaishi katika mazingira haya ambayo kwa kweli unaishi mwenyewe kwanza, hauna msaada wa mtu yeyote, lakini pia mazingira yanaonekana kutokuwa rafiki. Wewe ungependa watu wakusaidie nini uishi vizuri?
Nione nyumba ninyefanyie biashara vyangu, nasikia sio shida indijo.
Kwa nini kwa sababu hauna mke, hauna watoto na hauna ndugu, kwa nini usipelekwe kwenye kituo cha wazee na ukalelewa vizuri?
Yaani kituo hakitanyingiza, kilikataa.
Lakini wewe uko tayari kupelekwa kwenye kituo? Wakitaka kuchukua unaweza ukaenda?
Eh?
Wakitaka kuchukua kwenda kwenye kituo cha kulelea wazee unaweza ukaenda?
Eh. Kaina kataa. Iwakwagwe birungi. Kwagwe birungi. Ushuboke. Auli mushumase.
Okay, maisha yako yamekuwaje? Maisha unayoishi hapa, unapata mahitaji yako ya msingi au ndo hivyo unahangaika?
Ninja busho busho nakuwa vya shida. Nakuwa vya shida. Na mbwenu namara kulya mbwenu aha kwema bwancho.
Umemaliza kula muda huu. Kwa hiyo mzee, wewe uko tayari sasa hivi tukifanya mpango wanaweza kupeleka kwenye kituo cha kulelea wazee, uko tayari?
Eh.
Lakini vipi kuhusu familia yako? Ndugu waliwahi kuja hapa kukutafuta?
Bandugu?
Ndugu yako, ndugu zako waliwahi kuja kukutafuta?
Banakuja wa vijijini huko juu.
Lakini wa Kigoma hamna?
Hamna, wapo pale. Nyai. Ko kugambirwa ikabirizi utimyaho.
Okay, na watoto wako hawakuwahi kujitokeza kuku?
Abo baliyo mu mashure gabo, abandi baliyo mu mirimo zabo. Ubwo tiwakutenjaho.
Sawa. Mimi nikupe pole mzee wangu.
Asante.
Lakini naona naota jua.
Ndi mulwaire.
Unaumwa?